Tunapaswa kuangalia vizuri, kutembea tukiwa makini, tukitambua kwamba mambo ya kwanza ni yapi, sisi ni watu wa namna gani, sisi tumezaliwa upya, ni viumbe vipya, ni watoto wa Mungu, sio watu wa dunia hii. Tuende tukiwa na uangalifu kwamba hayo mambo tunayokumbana nayo mazuri ya kufanya kama watu tunaoishi katika ulimwengu huu yasituondoe na kutunyang'anya muda wetu na Mungu wetu. Tumpe Mungu nafasi yake katika kuishi kwetu. Tumwambie Mungu kwamba yeye ni wa kwanza katika maisha yetu, yeye ndiye kiongozi wetu na yeye ndiye Bwana wetu, na muda wetu ule mzuri, ule muda ambao ni muda nyeti, tunakuwa pamoja na Bwana. Hatutoi muda ule ambao unasinzia ndio unakuwa na muda wa kuomba, kwamba uombe maneno mawili matatu umeshasinzia ndio muda umempa Bwana. Hapana, ule muda ambao wewe uko vizuri, unaweza kuongea vizuri, unaweza kujenga hoja mbele za Mungu, unaweza kuomba ukiwa na nguvu nyingi, ndio Mungu anataka tuutoe kwake. Toa muda wako maalum na Bwana, hata kama una kazi unazifanya. Kazi yako wewe ni kumwishia Mungu na kumtumikia Mungu. Wewe ni chombo cha Mungu.